Waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuisupport timu yao kama tunavyofanyaga siku zote. Naamini kabisa tumeanza vibaya ndio, na tunaomba radhi kwa kilichotokea huko nyuma tulikopita, lakini sasa hii ni timu ya mpira wa miguu, kupanda na kushuka kupo. Kwa hiyo kilichopo waendelee kuisupport timu yao, naamini kabisa panapo majaliwa inshallah tutarudi Algiers tukiwa tuko vizuri na vile vile kuweza kutafuta nafasi ya kwenda qualify quarter final ya group.
ALEX Ngai, mchezo wa mwisho Juliet wa tano pale mkitoka na matokeo ya ushindi katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Na michezo ya ugenini mmekuwa mnafanya vizuri. Unadhani ni wakati sasa wa turning point ya Young Africans kuyasahau matokeo ya michezo mitatu ambayo mlipoteza?
Kwanza kumbuka ni kwamba tuna timu bora kabisa, tuna timu bora. Haya matokeo ya mechi tatu yaliyopita ni moja ya sehemu ya mchezo kwenye timu ya mpira wa miguu, huwa inatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wangu, naamini benchi la ufundi ambalo lipo sasa hivi nafanya kazi, wachezaji wanajituma. Mimi naamini kabisa tunaenda Algiers kupambana na uhakika tutapata pointi tatu inshallah.
Kuna ugumu wowote kwa namna moja au namna nyingine, namna ambavyo mnauendea mchezo huo?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ligi ya mabingwa asilimia kubwa kila timu huwa inaonyesha uwezo mkubwa sana ikiwa nyumbani, na hizi timu za kaskazini huwa nadhani watu wote wanafahamu upambanaji wao wakiwa nyumbani, lakini hii ni Young African. Young African tuna kikosi kikubwa sana, kikosi bora cha wachezaji bora kabisa barani Afrika. Kwa hiyo ni muda wa wachezaji wetu kuthibitisha hilo, kusahau makosa yaliyopita, tunyooshe mstari sasa na kuendelea kupambana kwa ajili ya wanachama wetu.
Mmewahi kwenda pale Algeria mkapata matokeo au ikiwa ni kwenye mchezo wa fainali dhidi ya US Alger. Mnakwenda vipi sasa kwenye mchezo huu? Japokuwa mnaenda kwenye timu nyingine, timu ya tofauti.
Tunaheshimu MC Alger, tunaheshimu, ni timu nzuri, timu ambayo inawakilisha nchi yao kwenye ligi ya mabingwa, lakini vile vile nao wenyewe wanatakiwa kutuheshimu. Sisi ni Young African, tumecheza finali Confederation kama misimu miwili iliyopita, msimu uliopita ulioisha tumeishia robo finali. Na vile vile sisi ni mabingwa wa Tanzania na ni klabu bora kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, sio kwetu, tunaamini na kwa upande wao vile vile. Lakini vyote kwa yote, naomba wapenzi na wanachama endelee kusupport. Naamini tutafanya vizuri, tutarudi tukiwa wapi.
Ya mwisho, kabla hamjaondoka, wachezaji wamewaahidi nini viongozi?
Hakuna maswala si ya kwanza kuahidiana na kuwekeana mpaka kama madeni sasa, hapana. Lakini kilichopo sisi jambo ni moja tu, watu wote tunaoenda Algiers kwa ajili ya kuipambania nembo ya club, naamini kabisa tunachoenda kukifuata basi tutakipata inshallah, tutatoka matokeo mazuri. Tutarudi tukiwa wapya kabisa na kuendelea kuipambania klabu yetu.
ALEX Ngai, nataka unipe experience yako. Mnapocheza katika nchi za Kiarabu kumekuwa na vile figisu, lakini wakati huu mnaenda kucheza uwanja ukiwa hauna mashabiki. Hii inawapa faida gani kwenu nyinyi au itakuwa ni rahisi kiasi gani kwenu?
Kuna ahueni kwa kweli, kuna ahueni. Nadhani kama kuna mmoja wenu hapa alihudhuria mechi ya fainali ya Confederation tuliocheza pale Algiers, aliona vita iliyokuwepo, maana ule haukuwa mpira, ulikuwa ni vita. Lakini vile vile kwamba kama unapocheza na timu ya kutoka kaskazini ikiwa uwanja mtupu, nayo kidogo kunakuwa na unafuu. Lakini yote kwa yote, huu ni mpira ambao unachezwa dakika 90. Yeyote mwenye uwezo mzuri basi ana uwezo wa kupata matokeo, lakini naamini kabisa Young African tutapata matokeo. Asanteni sana.
Shukrani.
Kila la heri.